Basi akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Ehe. Ndio. Ehe. Na unasikia kitu ambacho waliita injili watu Mungu aliyoituma injili. Mungu alipotuma injili alituma usawa. Hili sio jambo la kiroho hili. Hili jambo sio jambo la ulimwengu wa roho. Hili jambo sio jambo la miaka ya zamani liliwezekana. Ni jambo la vizazi vyote. Na ndio maana mimi nasemaga mkikataa kote kwamba haiwezekani, hapa kanisani mimi naiona inawezekana. Kwa sababu kwa kipande kikubwa sioni ambaye moyo wake huko hapa kanisani anaweza akavaa kwa namna dhaifu kuliko watu wengine. Sioni. Huwa naonaga tu kama moyo kauleta kwamba mimi moyo huu Mungu afanye kitu, huwa naonaga baada ya muda tunakuta huyu kajisikia ana kiatu, naona mara nakiona kwa yule. Huyu ana nguo, mara unaiona ile nguo kwa yule. Manake mwenye kanzu mbili ampe mwingine. Mungu alikuwa ametaka usawa. Kuhubiri injili ilikuwa usawa. Kwa hiyo kumuhubiri askari yoyote, TRA yoyote, mbunge yoyote, waziri yoyote kwamba hizo gari mbili hebu mgawie na mondali mmoja wa Ileje kule, mgawie Naima. Sio yuko wapi nilimuona hapa. Unaonaje VX moja ya Mwigulu Nchemba akugawie moja? Aliye na gari mbili amgawie Ima. Bwana asifiwe. Aliye na nyumba mbili amgawie Ima moja. Ah, mchungaji, hayo ni ya kiroho sana hayo. Hayo ya kiroho sana. Mbona wewe haugawi? Kwani kipi cha kwangu mimi? Mimi ni msimamizi kwa niaba yako. Kwa sababu nikikugawia kabisa utauza, utahama. Kwa kuwa akili haijakomaa nimekushikia. Nafahamu nyumba kule iko wazi. Unafikiri nisingepangisha? Hivi singeenda spidi, hebu kama ni karabati nipangishe. Nimeacha kwa sababu najua kuna mwenye nayo natakiwa ukaishi. Magari yako hapo. Saa yoyote ukiwa na tukio lolote linalohusu gari, utalichukua, utaamua ukae mkono wa kushoto au uendeshe mwenyewe kama tu una leseni. Ukiligongesha ukaja unalileta taratibu, msema mzee, bahati mbaya tu pale. Sikwambia ondoka kanisani. Ukijisikia kutengeneza unatengeneza, hujajisikia natengeneza utalikuta siku nyingine. Mimi sihubiri kitu kisichowezekana. Mimi nahubiri kinachowezekana na mpaka kesho. Na mpaka kesho nasema nitajaribu kuishi maisha ya usawa. Hapa nilipo nikawa naongea na Alex Angoza, asema na mama pia, nikamwambia inawezekana tutashindwa kufanya mambo, lakini kama Mungu atatupa nafasi tuacha alama duniani ambayo watu watasema ila walitaka waweze. Wanaambia kaka eneo ambako Mungu katupa haka. Na hizi siku tatu ambazo Mungu kanipa hizi, sijanja na mapambano ya Dar es Salaam, sijui nayo spidi itakuwaje, kwa sababu nayo inaweza kageukia popote. Kila siku anakuambia tutakuwa mahakamani kila siku mpaka iishe.